Pia sasa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sila.
Ehe. Sila, nieleze kutoka Malindi sasa tuko wapi na tunaelekea wapi? Na pengine umebeba nini?
Kwanza mi nafanya na kampuni inaitwa Musa by Choice.
Oh, Musa by Choice. Ehe.
Sasa hii tumefika mahali Mtitu, mahali kunaitwa Dar es Salaam. Alafu nimebeba mwili wa ndugu yetu anaitwa Peter Gitonga.
Aha.
Kuelekea Nyeri.
Aha. Safari imekuwaje kutoka kwa kina Peter Malindi mpaka Mtito Andei so far?
Safari haijakuwa mbaya, imekuwa smooth, imekuwa sawa tu kawaida.
Aha.
Haina ugumu wote, haina ubaya wote.
Aha.
Yeah.
Oh, asante. Eleze.
Jina naitwa Juliana Ngome, nimetoka Malindi kwa msafara wa kumsindikiza John Gitonga aliyetuacha tarehe 22 mwezi wa 5.
Aha.
Tunasikitika, alikuwa mwenzetu, alinifunza kazi. Nilifanya naye kazi 2006 tukiwa kwa afya tu.
Aha. Na sasa safari inakaaje tangu Malindi? Mlitoka Malindi saa ngapi na sasa hivi mko wapi?
Kutoka Malindi saa 10:30, saa hii tuko Mtito Andei, mahali kunaitwa Dar es Salaam. Safari imekuwa nzuri, hatujakuwa na tashwishi yoyote barabarani.
Na pengine marafiki zake ni wengi katika msafara huu.
Marafiki zake ni wengi waliofanya kazi, wanakwaya wenzake, Wakristo wenzake.
Mwili wa Peter Gitonga uko katika hii gari ya Musa by Choice, na kama unavyoona watu ni wengi. Hii nayo ni basi ya Langobaya Secondary School, pia likiwa limebeba wasafiri wengi wakiwa ni wanakwaya ambao walikuwa katika msafara huo kuelekea Nyeri